Mheshimiwa amalize, wacha mheshimiwa amalize, tutaendelea baadaye. Thank you.
Tana River woye! Tana River woye! Ha, nione mkono wa baba juu, nione mkono wa baba juu, nione mkono wa baba juu, nione mkono wa baba juu. Asanteni sana. Baba, mimi sitachukua muda wako kwa sababu muda umeenda na wakati umeenda. Jambo la kwanza nataka kukuhakikishia kwamba chama cha ODM Tana River kiko imara na dalili ziko wazi. Jambo la kwanza ni kwamba sisi hapa Tana River, governor ametoka chama chako ODM, na Tana River tuko na constituencies tatu. Mbunge wa Gariseni ni ODM, mbunge hapa Galole ndio mimi ni ODM, na hata kule Bura pia mbunge wa Bura ni wa Azimio. Na ukija katika county assembly yetu pia wale wote ambao kwa wamechaguliwa pale ODM wako na majority, na Azimio ukichanganya na Azimio out of 20 26 wako 16. Ndio maana nakwambia ODM ni chama imara katika hapa Tana River. Na Secretary General ametoa takwimu hapa, nataka kuhakikishia kwamba kuanzia leo kwenda mbele tunataka kuandikisha wanachama wengi so that mara nyingine ukija hapa hatutakuwa namba 22, tutakuwa katika ile top 10. Hiyo ninakuhakikishia hapa Tana River. Kwa hivyo sisi tuko imara, amiri jeshi wetu ni governor yuko hapa, tuko nyuma yake, tutahakikisha kuwa chama iko imara na tuendelee mbele. Jambo lingine ambalo kwa nataka kuhakikishia baba ni kwamba Tana River sisi tumepata shida kubwa sana ya mafuriko, lakini jambo hilo nataka kumwachia gavana, pengine atakueleza zaidi. Mimi nataka kuenda jambo la mwisho. Jambo la mwisho nataka kuambia wananchi wetu wa Galole kwamba mimi niko na pesa ambayo kwa nataka kulipa basari. Mnataka kunisikia vizuri? Mimi nataka kulipa basari, pesa niko nayo, na kama vile ambavyo kwa mnajua pesa yote ambayo kwa inatakiwa kulipiwa day schools, mimi nalipa shule zote 10. Hakuna mtu ambaye kwa anafaa kulipa hata ndururu juu yake. Mimi nalipa pesa ya day scholars 100%. Halafu jambo lingine, wale ambao kwa wako boarding ni shule 5 peke yake. Wale ambao kwa wako boarding ninalipa 15,000. Na mimi sijaanza kulipa hiyo pesa. Ajabu nikituma watu wangu watoto hawajaenda shule mpaka leo. Mimi nataka kuwauliza, kama mtoto wako analipiwa bure, kwa nini unamweka nyumbani? Kwa hivyo mimi nataka kuambia tangu kesho nataka kutembea vijiji vyote. Wale watoto ambao kwa nimepata shule, hao ndio nitawalipia watoto. Wale ambao kwa hamjawapeleka shule, mtajua vile ambavyo kwa mtafanya. Mnanielewa? Lakini kuanzia kesho mimi nitakuwa na checks za watoto, nitaenda shule. Nikikosa wewe mtoto hayuko shule, mimi sitamlipia. Nataka watoto wote waende shule na mimi niko tayari kuwalipia. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Said. Haya.